Wakati, hebu tuarifu shughuli imekuwaje na mchujo unaendelea vizuri, kwa sababu ulikuwa umetuarifu katika eneo la Baricho, lakini naelewa ukiwa katika maeneo hayo ni Farisho. Hebu tuarifu kunaendaje hivi sasa?
Naam, asante sana Joash Onsare ukiwa pale studio zetu jijini Nairobi. Bila shaka tupo katika kaunti hii ya Kirinyaga moja kwa moja kutoka katika eneo bunge la Kirinyaga ya Kati, na kumbuka kwamba eneo hili, Joash Onsare, kama ulivyosema awali kwamba lina ama eneo bunge manne ambayo bila shaka itakuwa na jaribu kutafuta wale ambao watawakilisha chama cha UDA katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Kwa hiyo nimefanikiwa kuzunguka katika eneo bunge la Gichugu asubuhi na kwa sasa nimetoka katika eneo bunge la Ndia ambako wakazi na shughuli nzima hii inaendelea vizuri kweli kweli. Japo kwa sasa nipo katika eneo bunge la Kirinyaga ya Kati ambako nimefanikiwa kumpata mwakilishi ama msimamizi wa shughuli nzima hii katika kaunti nzima ya Kirinyaga na ambaye vilevile ni mbunge wa eneo bunge la Kandara katika kaunti ya Murang'a ambaye ni Alice Wahome. Mheshimiwa, asante sana kwa kujiunga nasi TV47. Naomba tufahamishe shughuli hii imeanza namna gani, licha kwamba hapo jana kulikuwa na mtafaruku katika kituo kizima cha kuhesabu kura. Mmeamkaje? Shughuli imeanzaje hadi kufikia sasa?
Tumeamkia mzuri sana kabisa. Mike, asante sana kwa sababu ya kunitafuta. Umenitafuta usiku mzima. Tuko hapa Kirinyaga ya Kati, Kirinyaga Central Constituency, lakini kazi ile tuko nao ni ya Kirinyaga yote kama jimbo hapa kaunti ya Kirinyaga, na tuko na mheshimiwa mwenzangu, Mheshimiwa Mary wa Maua, mheshimiwa wa Maragua. Tumekuja tukiwa wakilishi wa NEB na chama yetu, kwa sababu kuna zile political tatizo, vile mashida kidogo kidogo ambaye inaweza kuzuia uchaguzi kuendelea vizuri, kama vita kidogo, kutoelewana, na hiyo yote tumeangalia, na naweza kuhakikishia wananchi wa Kirinyaga ya kwamba uchaguzi unaendelea kila eneo la bunge wakati huu. Kwa wale ambaye wako kwa kiwanja, kazi imeanza, ingawa tatizo za jana za distribution ya material ilikuwa ni challenge kidogo, lakini hiyo yote sasa kwa asubuhi ya leo tumeweza kuitatua yote. Magari imepeleka masaduku, tumezunguka sasa, tumezunguka Ndia, tunaenda Gichugu kutoka hapa Kirinyaga Central St. Joseph's Primary School. Ukiangalia wananchi wako na furaha, na nimewauliza pia wao wenyewe kama wamepiga kura, wengi wao wamepiga kura, wengine wanagojea na wana furaha kwa sababu wanasema wao ni supporters wa chama yetu ya UDA na wanaashiriana na chama, wanakubaliana na chama uchaguzi uwe wa amani, na wanaweka kura ya amani na wanachunga kura ya wale wanasimamia kura, kwa sababu wenye kupigana hapa kwa kisiasa ni wengi. Kwa hivyo hapa unaona mashabiki wako wengi, lakini hawana vita kwa wenyewe kwa wenyewe, wamekubaliana ya kwamba wasimamie chama. Kwa hivyo tunatarajia itakuwa ni sawa.
Asante. Labda kabla nimshirikishe Mheshimiwa wa Maua, tujuze umepewa tiketi ya kwa eneo la Kandara na vile vile kwamba hapo jana mwenyekiti wa bodi alisema kwamba hakuna mtu amepewa tiketi ya moja kwa moja hadi kufikia jana jioni.
Mimi kama mbunge wa Kandara
Labda tueleze kisa hicho kimekwendaje, wewe umepewa tiketi baada ya kukosekana kwa mpinzani wako.
Nataka nitangaze ya kwamba niko na hakika ni mimi nitapata tiketi yetu ya chama ya UDA, kwa sababu eneo la bunge la Kandara pale ninasimama kiti ya ubunge, mimi sina mpinzani, na kwa hivyo hakuna shaka, na nimelipa, hakuna mwingine amelipa. Kwa hivyo bila shaka hakuna tatwisi, ninatarajia nitapata hiyo, lakini hakuna mtu ambaye nimeona kwa runinga kuna watu wanazunguza zunguza ma fake things. Hakuna mtu ambaye ako na tikiti. Tiketi zote zitaipeanwa tukimaliza hii primaries, kwa sababu yote ni nominations. Yule hajapingwa na wale wako kwa kiwanja leo na kesho, wote tutapata siku moja mbili hapo mbele.
Yeah.
Asante mheshimiwa. Mheshimiwa Maua, nikikuhusisha kidogo, hebu tujuze shughuli hii unakadiria iweze kuwa namna gani? Kumekuwepo na maeneo mbalimbali ambako mtafaruku umeshuhudiwa kule eneo la Embu. Ninyi kama wasimamizi wa UDA katika kaunti hii ya Kirinyaga, shughuli hii unatazamia iweze kuwa namna gani na unaahidi wakazi wafuasi wa UDA kipi?
Asanti sana. Wacha kwanza niseme mimi na Mheshimiwa Alice Wakadara tumekuja kusimamia chama ya UDA ndio tuone taratibu zote za kuweka kura na kutenganisha hao ambao wanang'ang'ania kiti moja na tikiti ni moja ya UDA imeenda sababa, na tunataka kusema tumezunguka constituency zote na tumeona taratibu zote zinaenda mzuri. Matatizo hapa na pale kidogo kidogo, hiyo imekuwa kawaida. Hata wakati wa general election zenye zimepita hapo awali, hiyo haikosagi kidogo, na ndio tumetumwa huku ndio tukuje tusimamie tuone tu matatizo hiyo kidogo kidogo inatokelezea, yote tumewezana nayo na maneno ya kuchaguana imeenda vizuri. Na nataka kusema area zote zimeanzia na taratibu zote zinaenda vizuri. Ukiangalia unaona watu wako hapa na wako sawa, na chama si ingine ni ya UDA. Tukigojea presidential candidate wetu bado ndiye atachukua pale tarehe 9 mwezi wa 8. Ni kweli kwa runinga tumeona kuna areas kidogo kidogo kama Bomet asubuhi kulikuwa na tatizo issues, pia Embu, lakini hii ni kawaida, ni kawaida. Hii matatizo imeonekana, inaonekana hata siku hizo zingine na ni kidogo kidogo. Nataka kusema ni shukrani kwa chama ya UDA ambaye ni chama mpya na imetokelezea tu tushida tu kidogo kulingana na zile zilikuwa zimetokelezea wakati huo mwingine wa Jubilee. Kwa hivyo tunasema heko kwa UDA, na hii ndio chama ya kuangalia especially kwa mlima, juu unaona imeenda sababa, juu watu wote hakuna matatizo ya mfurutano. Mfurutano kidogo ni candidate wetu washinde na wale wengine wanang'ang'ania wao washinde, lakini hii ni kawaida. Namba 1 wapatikane, namba 2 na wa mwisho. Lakini kwa party naweza sema nomination iko sababa, William ametosha.
Asante. Joash, ulivyosikia bila shaka shughuli hii itakuwa ni ya huru na haki, walivyosema waheshimiwa wote wawili kwamba watakuwa wanasimamia eneo hili ambalo kinyang'anyiro kipo katika maeneo bunge mawili, kikuu zaidi ni katika eneo la Gichugu na vilevile eneo la Ndia. Manake haya mengine bila shaka sio wengi ama hakuna wawaniaji wa ubunge, japo wa uwakilishi wadi wapo. Kwa sababu ya muda, manake ishafika saa 6, ningesema na wakazi, lakini na nitakuwa naregesha usukani kwako. Kumbuka kwamba katika eneo hili katika kiti cha useneti ni Marango peke yake ambaye bila shaka alijitokeza kuwania tiketi ama kupewa tiketi hiyo, ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la kaunti ya Kirinyaga na akapewa tiketi hiyo ya moja kwa moja. Nitakuwa nafululiza moja kwa moja katika kaunti ya Nyeri. Kwa hiyo saa 7 nitakuwa nakuletea taarifa ambazo zitakuwa zinachipuka eneo bunge la Kieni. La ziada halipo kutoka kaunti ya Kirinyaga. Mimi naitwa Mike Kaguongo, kwako Joash Onsare.
Naam, shukran sana Mike Kaguongo ukitujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kirinyaga ili kututaarifu ni yapi yamejiri kutoka eneo hilo. Tutakuwa tunakutegemea sana unapoelekea katika kaunti ya Nyeri, utufahamishe ni kipi kinatarajiwa kutoka kaunti hiyo. Hivyo basi, mtazamaji, ni mwanahabari wetu Mike Kaguongo ambaye anazidi.